Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha mahojiano maalum na News Update Media. Ikiwa hii leo nimekualikia hapa Mr. Gerard Alfred Ochali ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Smart Group. Smart Group ni nini? Mr. Ochali hapa atakwenda kutuelezea, lakini tutapiga stori mbili tatu kuhusiana na masuala kadha wa kadha yanayohusu umiliki wa ardhi kisheria. Karibu sana Mr. Ochali.
Asante sana Mr. Lupembe.
Kwanza kabisa tungetamani kufahamu majina yako vizuri ili mtazamaji aweze kukuelewa vizuri.
Yes, naitwa Gerard Alfred Ochali, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Smart Group. Taasisi ya Smart Group imesajiliwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kama community based organization. Sisi ni wapya, tuna takriban mwaka mmoja na miezi 4, na kampuni yoyote unayoiona au taasisi, lengo lake waga ni kutatua tatizo kwenye jamii. Kunapokuwa na tatizo na linaachwa hivyo, linazidi kuwa kubwa, linaleta maafa au matatizo mengine yoyote. Kwa hiyo haya makampuni yanajaribu kutafuta solution ya yale matatizo. Ndio maana miaka ya nyuma tulikuwa tuna shule za serikali, lakini baadaye zinakuja shule binafsi kwa sababu kuna uhitaji wa uboreshwaji wa elimu. Lakini pia ukiangalia kwamba miaka ya nyuma tulikuwa tuna UDA transport, lakini zikaja daladala za watu binafsi. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika ni katika hali ya kujaribu kutatua haya matatizo ili tuweze kwenda sawa. Smart Group imeona kuna changamoto kubwa sana kwenye swala la ardhi. Kuna changamoto kubwa sana kwenye swala la mikopo. Hivi vitu viwili vinawagusa watu wote. Lakini namna ya upatikanaji ardhi Tanzania, serikali tunavyofahamu ina majukumu yote yanayohusu maisha yetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya sekta zitaenda nyuma, na kwenda nyuma kule panazalisha matatizo tayari. Kupanga miji ni gharama. Hatuwezi tukaipanga nchi yetu yote mara moja tukamaliza. Lakini wakati huo huo wananchi wanaongezeka kwa kasi, nyumba zinajengwa kwa kasi, mitaa inazaliwa mipya. Sasa nani atalaumiwa? Sasa ule muda wa kulaumiana sisi hatupendi uwepo. Ndio maana tulikaa kama vijana, tukajiunga pamoja, tukatengeneza mtaji, tukasema tukatafute maeneo salama ambao wanaweza wakaishi binadamu, tushirikiane na serikali kwa sababu wapo wataalamu wa ardhi, wapo wataalamu wa survey, wapo wataalamu wa mazingira, watatushauri. Tukiyapata yale maeneo, basi sasa tuanze process ya kuwamilikisha Watanzania wenzetu ardhi ile, lakini sasa wakiwa wanafata sheria. Kwa nini tunazingatia swala la sheria? Ardhi inamilikiwa kisheria. Unaponunua kiwanja, unapotaka kununua nyumba, hauwezi ukanunua tu kama unavyonunua shati. Hauwezi ukanunua kama unavyonunua kinywaji. Lazima kuwe na process ya documentation, maandikishano. Mtaenda kwa serikali za mitaa, mtatumia wanasheria. Sasa kama wewe ulikuwa unanunua ardhi hii au ulikuwa unafanya ujenzi, haujafata sheria, hauna vibali vya ujenzi, hauna hati, hauna tunaandikishana kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa au kwa mwanasheria, hauna mikataba, tayari unakuwa uko nje. Kwa hiyo inapotokea tatizo, ndio unaona kuna migogoro mingi sana imesajiliwa kwenye mahakama za ardhi, mahakama za nyumba. Watu kila siku wanaenda kule kama vile wanafanya kazi. Sasa tukianza mapema, tukianzia mwanzo, wewe kijana, wewe mzee, wewe mtu ambaye ndo unaanza maisha sasa hivi, unataka kununua ardhi yako, unataka kumiliki kiwanja chako, ni vizuri ukajua unatakiwa ufanyeje ili usije ukawa ndio mwanga mpya unayesajili mgogoro kesho. Kampeni yetu ndio hiyo, tunairudia na tunaisema kila siku. Tunatamani hii migogoro ya ardhi iliyopo sasa hivi, miaka miwili mitatu, tunapoingia 2030, basi ikiwezekana kabisa tuimalize. Tusisajili migogoro mipya. Tukiweza kuelewana kama Watanzania, tukatengeneza kampeni ya kitaifa, tukanunua ardhi kwa kufata taratibu na sheria, hakutakuwa na kelele kesho za mipaka, hakutakuwa na kelele za kesho kwamba nimetapeliwa, hakutakuwa na kelele kesho ambazo tunazijua mtaani kila siku ni vurugu. Kwa hiyo Smart Group inasaidiana na makampuni yaliyopo, inasaidiana na serikali. Vijana wenzetu wanaonunua ardhi sasa hivi wajitahidi wafate hizi taratibu. Hakikisha unanunua kiwanja kilichopimwa. Hapo ndipo tuanzie. Watu wananunua viwanja lakini viwanja havijapimwa. Wanaenda serikali za mtaa, wanaenda kwa madalali, wanaenda kwa wazee wenye maeneo makubwa, anakatiwa eneo kama vile unamkatia mtu keki. Yaani unaambiwa hapa mpaka hapa, haya lete milioni 1. Wewe unatoa fedha, unaenda nyumbani unatulia, unamwambia mzee nimenunua kiwanja. Hujui kile kiwanja kama ni eneo la wazi, Hujui kile kiwanja kama kinamilikiwaje. Wewe unatoa fedha, baadaye siku unapeleka fundi au unapeleka mawe, unaambiwa mbona unajenga kwenye eneo la mtu? Kwa sababu kama wewe ulikatiwa vile kienyeji, mnaweza mkakatiwa watu wengi tu. Alafu kesho nyinyi ndio mnaenda serikalini tena kuanza kulalamika. Sasa serikali badala ya kupanga maendeleo ya wananchi inaanza tena kutatua migogoro. Migogoro ambayo inaweza ikachukua miaka 5, miaka 10, swala moja lile lile. Kwa hiyo tufike sehemu tuache kufanya vitu kwa mazoea.
Salia hapo, umesema kwamba nyinyi mmekuja na suluhisho. Natamani kufahamu suluhisho ambalo mmekuja nalo, kwa sababu ni kweli watu wengi wananunua viwanja na migogoro ni mingi sana. Pengine suluhisho ambalo mmekuja nalo nyinyi, ili sasa hata mtazamaji anayetutazama hivi sasa afahamu kwamba akipata kiwanja pengine kutoka kwenu, kipi ambacho atanufaika nacho.
Asante. Cha kwanza ambacho tunakifanya sisi, kuna kitu kinaitwa due diligence, sijui neno nzuri la Kiswahili la kuisema, upembuzi yakinifu. Tunapotafuta ardhi, kwa sababu tunajua tunaenda kuwamilikisha Watanzania, tunafuata taratibu zote za kisheria. Taratibu ya kwanza ambayo tunaifanya, je, eneo hili ni mahususi kwa makazi? Sheria za mazingira, sheria za nchi zinaruhusu watu kuishi hapa? Cha pili, tunaenda na wataalamu wa ardhi, wanafanya upimaji wa eneo lile ku identify, je, huko miaka ya nyuma limemilikiwa? Kwa sababu kama kuna umiliki wa awali tayari ndo mgogoro unaanzia pale. Kwa hiyo tunajitahidi tunapoanza tunahakikisha kwamba umiliki wake umefuata taratibu za kisheria. Kwa hiyo tunapolinunua lile eneo kutoka kwa wazawa au kutoka kwa aliyekuwa analimiliki kuja kwetu, tunafanya manunuzi yale kwa kufata sheria zote zilizopo kwa mujibu wa manunuzi ya ardhi. Kwa hiyo tukimaliza zile, tumemuondolea Mtanzania kazi hiyo kuifanya yeye. Sisi tunakuwa tumefanya zile taratibu zote. Kwa hiyo tukitoka hapo tunapanga sasa matumizi bora ya ardhi. Tunatumia halmashauri husika, tunatumia wataalamu wa ardhi, wanafanya demarcation, upangaji wa eneo lile kwa mujibu wa sheria za nchi. Hapa itakaa shule, hapa itakaa hospitali, hapa litakaa soko, hapa watakaa wananchi, ukubwa wa viwanja ni hivi, ukubwa wa barabara umezingatiwa. Tukimaliza tunapata mchoro. Kwa hiyo tunapoenda kwa mwananchi tunamweleza nunua kiwanja hapa, awe na uhakika 100% kwamba kile kiwanja kinatambulika na serikali, na awe na uhakika kwamba kile kiwanja akinunua ni yeye ndo mnunuzi peke yake, kwa sababu atakachokutana nacho ni hati inayosoma jina lake.
Naam, ni Mr. Ochali ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Smart Group, na hapa tunazungumza machache kuhusiana na swala zima la umiliki wa ardhi kisheria. Kama umeweza kukutana na migogoro kadha wa kadha katika maeneo unayoishi, lakini siku ya leo hapa mtendaji anatueleza na anatoa elimu hii ili uweze kufahamu namna ya kumiliki ardhi kisheria. Turudi kwako mtendaji, pengine umesema kwamba yapo makampuni kadha wa kadha yanayoshughulikia masuala haya ya ardhi na yalikuwepo tangu muda mrefu, na nyinyi mmekuja hivi sasa. Natamani kuona utofauti kama hao walikuwa wanatoa huduma hii, lakini na nyinyi pia mmekuja, mmeona nini zaidi, lakini utofauti wenu wa kujitofautisha na haya makampuni mengine ni upi?
Asante, asante. Nakumbuka mimi miaka ya nyuma nimewahi kwenda kununua ardhi kwenye makampuni haya, na ndio maana tunasema anapozaliwa, inapokuja taasisi mpya, inapokuja kampuni mpya, lazima ije na kitu cha tofauti. Haiwezi ikaja kama walivyokuja wengine, utakuwa hamna kitu unachokifanya. Nakumbuka nilienda kwenye ofisi ya ardhi haya makampuni, nikalipia. Sasa kumbe kuna watu wanapima, lakini ule upimaji haujafuata sheria. Wananchi hawajui. Mwananchi anaambiwa sisi tunauza ardhi imepimwa, anafikiri upimaji wote ni sawa. Kuna watu wanapima lakini hawajafuata sheria. Kwa hiyo zile ramani zinazotumika kuuza viwanja, hata ukizipeleka serikalini wanakuambia huu ni uchafu, kwa sababu sheria haijazingatiwa. Sheria inataka barabara kwenye mitaa ianzie mita 8 kwenda mita 10, unakuta mtu ameweka mita 4. Kwa sababu wale wanaouza pia ni wafanyabiashara. Akiruhusu sheria ifuate kwa 100%, ardhi inapungua. Yeye ameenda kununua eka 100, anataka atoe viwanja, auze, amalize. Kwa hiyo akifuata zile sheria, kuna eka hata 30 40 zitaondoka, kwa sababu zinaenda kwenye shughuli za kijamii na barabara. Sasa yeye anataka ziondoke hata eka 10 ili aweze kuuza eka 90. Kwa hiyo analazimisha kubana. Lakini kingine tena, swala la umilikishwaji wa ardhi hizi, ukianzia mwanzo mpaka mwisho ni ka process karefu kidogo. Sio swala tu ambalo utaenda leo.
Lakini wananchi wengi wanakuwaga na haraka. Yaani kama ana fedha yake, anataka anunue kiwanja leo, aanze kujenga leo, yani kila kitu anataka kiende haraka haraka, kwa sababu anasema bwana, hela ikai. Mimi muda huu ninayo, nimeifumania, naomba nifanye vitu. Kwa hiyo ule uharaka wake hauwezi ukaifuata sheria kikamilifu. Kwa sababu sheria kuna muda itakutaka usubiri. Kibali cha ujenzi kiko wapi? Umekipata lini? Umeshajenga nyumba umemaliza. Tuna uhakika gani kwenye ujenzi wako? Unakumbuka siku za nyuma Kariakoo tulipata adha ya gorofa kudondoka. Sasa ikishatokea tatizo ndio wataalamu wanalaumiwa. Ndio watu sasa wanaanza kwamba bwana, hapa mnatakiwa mbomoe. Sasa unaanza tena wewe kulia kwamba jamani, nimetumia fedha, sasa serikali haina huruma. Kwa hiyo tunapenda kuambia watu mpaka unapewa kibali cha ujenzi, maana yake lile eneo limeshapitishwa na serikali, linaruhusiwa kujenga na hakuna mtu kesho atakaye kusumbua. Na ikitokea kwamba inatakiwa ibomolewe, unafidiwa. Lakini sasa watu wanataka mambo ya haraka haraka. Naonaga kama wakivamiaga, kuna maeneo yalivamiwa majoe kule. Yaani eneo limevamiwa leo, kesho watu wameshaanza kujenga. Kwa hiyo wao wanalazimisha kwamba tunajenga haraka haraka ili serikali ije ifanye urasimishaji. Kwa hiyo serikali itatuonea huruma. Kwa hiyo baadaye tena mnaanza kulia tena, wanapenda kuja kwenu kwa watu wa media kwamba serikali haina huruma na sisi, wanatubomolea nyumba zetu. Kwa hiyo jamani, tufike sehemu tuache kulalamika. Tunawashauri tu wenzetu wajitahidi kufata sheria. Utofauti ambao sisi tumekuja nao, cha kwanza tunalisema ili mchana na tunalisema usiku, umilikishwaji wa ardhi utakaofanywa na Smart Group utafata sheria zote za nchi hii. Hakuna sehemu ambayo sheria itapindishwa. Maana yake ni kwamba mwananchi yoyote aliyenunua kiwanja Smart Group anajiamini kwamba kiwanja chake kiko sawa, salama kwa matumizi yale ambayo tumemweleza. Lakini cha pili, sisi tunafanya kazi kwa jicho la huruma. Sisi tunafanya kazi kwa haki, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni Watanzania na tumesomeshwa na wazazi, tumesoma kwa fedha za serikali baadhi yetu kwenye taasisi, lakini pia tunaangalia swala la undugu, uzalendo. Hivi ndio vitu ambavyo Nyerere alikuwa anavihubiri wakati anatengeneza nchi yetu, kwamba lazima tuwe na ujamaa, tuwe na uzalendo, tuwe na kupendana, tuwe na kujaliana kama Watanzania. Kwa hiyo kwenye sura hiyo, mkataba wetu wowote tutakaoingia na mwananchi wakati wa yeye kumiliki ardhi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatapoteza hata 100. Tunachosema hatapoteza hata 100, maana yake ni kwamba kuna watu wanaingia kwenye mikataba ya ardhi wakiwa na ajira. Kuna watu wanaingia kwenye mikataba ya ardhi wakiwa na maeneo ya ujasiriamali, wanafanya biashara. Lakini baada ya muda fulani yule binadamu anaweza akapata tatizo, amepata ajali, amefukuzwa kazi, alikuwa analipia kiwanja amefika nusu. Nini kinatokea? Wengi waga wanawahi kukukata pesa. Hichi tumekiona kwenye makampuni karibia yote. Anakueleza bwana, wewe hii ni biashara, kama umekwama sisi tunakukata, au wengine hata kurudishi. Tumesikia hizi kesi zipo, watu wanapoteza fedha. Kwa hiyo sisi tumesema kama ulianza kulipa kiwanja chako Smart Group, let's say imetoa 800,000 na kwenye malipo yako ulifikia 300,000 au 400,000 na ukakwama kwa matatizo ya kibinadamu, sisi tutarudisha fedha yote uliokuwa umelipa wakati ule unapata matatizo. Lakini kabla tujairudisha, tutataka kujua wewe lengo lako ni nini. Je, tuvumilie labda utapata fedha baadaye, au tukupe muda, tukuongeze miezi 6 mwaka? Kwa hiyo hichi ndicho tunachokifanya, kwamba pamoja na kwamba ni biashara, lakini iwe pia na sura ya huruma na sura ya utu. Hakuna Mtanzania yeyote atakayeingia mkataba wa kununua kiwanja, wa kujengewa nyumba Smart Group, na kesho akakwambia kwamba nimepoteza chochote. Kwa hiyo iwe ni nyumba imejengwa imefikia 70%, kwa maana ya kwamba labda ameshapaua, amekwamia pale, deni bado lipo, sisi tutamuuliza yeye chanzo chako cha mapato, tukikupa muda utaweza, tusikimbilie kwenye kuuza nyumba. Kwa hiyo tutaenda hivyo mpaka mwisho, Watanzania wengi zaidi waweze kumiliki ardhi, Watanzania wengi zaidi waweze kumiliki nyumba. Isiwe tu ni sura ya biashara, lakini pia huruma iwepo.
Ochali, umezungumzia swala zima la kujengewa nyumba. Mnajihusisha pia na swala zima la uwezeshwaji kumjengea nyumba anayenunua pengine viwanja kwenu?
Yes. Tunashauri, tumekutana na haya maswali kwa sababu tunaongea na Watanzania. Kuna watu wana viwanja vyao, wanatuuliza, jamani, mimi kiwanja ninacho tayari, sasa naomba tu mimi nianzie hapo kwenye ujenzi. Tunachokifanya sisi, tuna mobilize vifaa vya ujenzi kwenda kwenye eneo la mradi. Kwa mfano kama hapa nimetembea na ramani yetu ya mradi tulionao kwa sasa. Iko kwenye hatua za usajili halmashauri ya manispaa ya Chalinze. Kwa hiyo mradi huu Ni rahisi sisi kuleta vifaa vya ujenzi vikakaa hapa. Kokoto zije hapa kutoka Lugoba. Tuna chimbo letu la mchanga wenyewe, tunatengeneza tofali zetu wenyewe, tunaleta kila kifaa hapa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, kwa sababu tumevipata vifaa kwa bei ya jumla, hata wewe Mtanzania tunajua kipato kilivyo, tunauza kwa bei ambayo iko chini ya soko. Kama sokoni simenti kule Chalinze sasa hivi ni 18,000, sisi tutakupatia kwa 16,000. Kama trip ya mchanga ni 70,000, sisi tutakupatia kwa 40,000 hadi 50,000 kulingana na idadi ya trip unazozichukua. Lengo ni nini? Tushushe gharama za ujenzi ili Watanzania wengi zaidi wajenge. Tukiweka hizi bei kubwa kubwa watu watachelewa. Kuna makampuni yanapandisha sana bei ya vitu. Kwa hiyo unakuta mwisho ununuzi tu wa zile material. Lakini pia na swala la uaminifu ni tatizo kubwa mno. Mafundi wanaongeza hesabu, wanashirikiana na wafanyabiashara wanaouza hivi vifaa. Mtanzania huyu ambaye ni mwalimu tu, ambaye ni daktari tu, ambaye ni mwandishi tu wa habari, hana uelewa wa taaluma ya ujenzi. Kwa hiyo akifanyiwa hesabu, anafanyiwa hesabu za uongo uongo. Nyumba ya milioni 20 inaweza ikajengwa hata kwa milioni 40. Kwa hiyo mwisho watu wanaamini ujenzi ni gharama kubwa, na ndio maana wengi hawaanzi. Na ndio maana sisi tunataka tumpe hesabu kwanza, alafu tumwambie nenda kule mtaani ukalinganishe, alafu atakuta kwamba ni nafuu zaidi.
Marejesho yapoje? Umesema hapo mnaweza mkaanza kumjengea. Tunatamani tufahamu sasa, mtazamaji afahamu marejesho yapoje, anarejeshaje?
Sawa sawa. Kama tulivyosema toka mwanzo, ujenzi ni gharama kwa sababu ina involve vitu vingi. Kuna taaluma pale za mafundi, lakini pia kuna vifaa vya ujenzi ambavyo sisi tunavichukua kwa cash. Kwa hiyo tulichokifanya ili tumuokoe huyu Mtanzania, yeye aanze na kiwanja. Kiwanja pale atacheza yeye mwenyewe. Kama anataka kiwanja kikubwa, maana yake gharama pia itakuwa kubwa, kwa sababu mauzo yetu yanaenda kwa square meter. Kwa hiyo tutampa hadi miaka 2, hadi miaka 3 kulipia kiwanja peke yake. Kwa hiyo atakapokuwa amemaliza kulipia kile kiwanja, tayari ana asset, kwa sababu tutasaidiana naye apate hati ya kiwanja chake. Sasa huyu mtu anakopesheka kwa sababu kiwanja anacho, hati anayo. Sasa tunaanza safari ya nyumba. Tunapenda wanapoanza hii safari ya nyumba wasiwe na haraka. Cha kwanza tunachokiondoa kwa huyu Mtanzania, hizi haraka haraka utapata vitu ambavyo sio quality. Kwa hiyo tutaassess kipato chake, anafanya shughuli ipi, ana uwezo upi wa fedha. Tukishajua uwezo wake, labda ni 3,000 kwa siku, labda ni shilingi 200,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kulingana na kipato chake ndio tutamtengenezea program ya malipo. Sasa kama nyumba inatoa milioni 15, tukaangalia kabisa kipato chake ni kidogo, ataenda muda mrefu sana, itamvunja moyo. Tumegawa fedha za ujenzi katika hatua tatu. Anapokuwa amemaliza tu kulipia kiwanja chake na tayari anayo hati yake, atairudisha kwetu kama dhamana ya mkopo. Mikopo yetu yote riba ni 20%. Iwe miaka 3, iwe miaka 5, iwe miaka mingapi. Kwa hiyo ukiangalia ni kama mtu anavyokopa laki anarudisha kwa 20,000 juu yake, alafu umempa mwaka mzima, umempa miaka 2. Maana yake utakuta riba inashuka mpaka hata 1% au 0 point kwa mwezi. Kwa hiyo zile gharama za riba ziko chini sana. Tunafanya hivi kwa nini? Vile vifaa vya ujenzi havitakiwi kukopwa. Vifaa vya ujenzi vinatakiwa vilipwe. Kwa hiyo ile hati yake tutaipeleka kwenye taasisi yetu sisi ya kukopesha. Taasisi yetu sisi ya kukopesha itachukua fedha ikalipie vile vifaa vya ujenzi vinavyohusiana na mradi wake. Kwa hiyo ujenzi utafanyika leo, alafu yeye ataanza marejesho mwezi ujao.
Kwa hiyo hata kama hana hela yoyote kwa wakati huo, ujenzi unaweza ukaanza.
Ujenzi unaanza. Kwa hiyo yeye atakuwa anacheza na zile 2,000 za kwenye mkataba wake, 3,000 3,000, lakini akifika kwenye eneo lake atakuta msingi umejengwa tayari. Kwa hiyo yule ambaye ana kipato kikubwa kidogo, tunaweza tukapiga msingi tukafunga na lenta moja kwa moja. Kwa hiyo akija kwenye nyumba yake anakuta ilishafungwa lenta, lakini ana miaka 3 mbele ya kulipia. Lakini mtu ambaye ana uwezo mkubwa mpaka 300,000 kwa mwezi, na tulikuwa tunaongea na madereva bajaji, tunaongea na madereva bodaboda, baadhi wanatuambia 10,000 mimi naweza kwa siku, ambaye ndio 300,000 kwa mwezi. Yule tunaweza kwa kumfungia kabisa, tukapaua kabisa nyumba tukamaliza, akakuta hata amehamia. Kwa sababu nyumba ikishapauliwa, kwa sisi wa Tanzania tulivyo, ndugu yangu, tunahamia kabisa. Kwa hiyo anajikuta yeye nyumba ilishakamilika zamani, hata hajaanza kulipa.
Ochali, tumalizie hapo. Umesema kwamba mpo Dar es Salaam kwa hivi sasa na mmeanza kuhudumia wananchi kule. Pengine mtu wa Mlimba huko Morogoro kwa hivi sasa anatutazama, lakini pia Mwanza na sehemu zingine, watarajie yapi kutoka kwenu?
Ndio tumeanza, tuna mwaka mmoja na miezi 4. Tunatamani sana kuwafikia Watanzania wengi, lakini pia tunapokea ushauri na maoni yao kila siku. Sio kila mtu atapenda kujenga mkoa wa Pwani.
Sio kila mtu ana access ya kwenda kule. Kwa hiyo tutakachokifanya, kadri budget itakavyoturuhusu na tutakavyokuwa tunakuwa, tunategemea kuleta mradi wa pili Mwanza, lakini pia tunategemea kwenda Dodoma. Kwa hiyo kwa staili hii, kila baada ya miaka fulani tutakuwa tunaongeza miradi hii hii kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ili sasa mwananchi awe anachagua mwenyewe. Kuna mtu yuko Dar es Salaam lakini anapenda kujenga Musoma, labda ametokea kule, anakuta tayari Smart Group ina mradi Musoma, ina mradi Bukoba, ina mradi Tandahimba. Kwa hiyo tutakuwa tunajipanua kila mwaka kwa kutafuta ardhi kubwa zaidi, ile ardhi tuimilikishe kwa wale wananchi wa maeneo yale kwa kufuata taratibu zetu zile zile za serikali inavyotuelekeza.
Mtanzania ambaye hivi sasa ametamani kufanya kazi na Smart Group anawapataje kwa namna nzima ya mawasiliano?
Yes, tulivyoanza mwaka jana tulikuwa Kinondoni, Tangibovu, Mbezi pale, lakini tukakuta halmashauri au mazingira ya Kinondoni sipo kule ambapo ndipo wapo wale Watanzania tunaowalenga. Watanzania wengi wenye kipato cha chini hasa ndio sisi tunataka tuinuane pamoja. Kwa hiyo Smart Group imehamisha ofisi zake, sasa hivi tunapatikana Gongo la Mboto. Ukifika Gongo la Mboto mwisho ukaulizia shule ya St Thomas, tuko jirani kabisa na shule ya St Thomas. Mawasiliano yetu ni 0693 036 384. Naomba nirudie hii namba Airtel 0693 036 384. Ushauri na maelekezo, masuala ya ramani ya nyumba, lakini pia ushauri tu wa kisheria, lakini pia kuna baadhi ya migogoro sio mpaka mpelekane mahakamani. Tukishauriana wenyewe unakuta mnaweza mkaimaliza. Tunawakaribisha Watanzania kwenye ofisi zetu, tuje tuzungumze masuala ya ardhi, masuala ya ujenzi wa nyumba, masuala ya uchumi. Tuko nyuma sana. Muda wa kulalamika umeisha, muda wa kulaumiana umeisha. Tukiamua sisi tutaweza kufanya kazi.
Naam, ni Mr. Gerard Alfred Ochali ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Smart, na hapa tulikuwa tukielezea masuala kadha wa kadha yanayohusu umiliki wa ardhi. Kama umeweza kukutana na changamoto kadha wa kadha zinazohusu masuala mazima ya ardhi, basi Mr. Ochali ameweza kutoa ufafanuzi juu ya umiliki na wao wanatoa huduma hiyo. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kwa nambari za simu ambazo amezitaja, lakini pia kufika ofisini kwao na kuweza kupewa maelekezo zaidi na kunufaika na mradi huu. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Elia Jackson Lupembe na mwenzangu ni Dice TZA.